Mwezi fulani hivi wa pili, ule mwezi wa mapenzi mubashara. Napenda nikawasalimie katika ile salamu ya kimapenzi, kwa sababu mapenzi mubashara ndo kama nakutana hivi kwenye mwezi huu hapa wa pili. Nikasema kwamba subalheri sana popote pale ulipo. Lakini time kama hizi hapa hivi, najua nazidi kujienjoy na Danny Dee TV. Ni ile TV ambayo inayozidi pia kutrend right now. Kama hujawa mmoja kati ya washikaji zetu ambao tunakwenda pamoja, kazi ni ndogo sana. Chini ya TV ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Kunako social network kuna baadhi ya picha ambayo imetrend sana kumuonyesha Jacqueline Wolper, lakini pia na mkali wenu original ambaye ni comedian. Picha fulani hivi ambayo kiukweli kama inapendeza hivi, alafu mwisho wa siku wamejiachia wote kama wana smile, wana uso fulani hivi za furaha ambazo zimegubikwa na vicheko vya kila aina. Kitu ambacho nachojiuliza kuhusiana na hii picha hapa hivi, kwa sababu mwezi wa pili hapa hivi ni mwezi wa mapenzi mubashara, je, inaweza kuwa ni kapo mpya mjini? Au kama sio kapo mpya mjini, basi kuna kazi gani ambayo inakuja? Labda Jacqueline Wolper ameingia kwenye comedy au vitu vingine kama hivyo, maswali ambayo tunaweza pia kujiuliza mimi na wewe popote pale ambapo unasikiliza pia right now. Lakini kama inawezekana pia sio kazi, vile vile pia sio kapo, wewe unahisi ni kitu gani ambacho wanakimaanisha hao? Kwa sababu picha kama inahamasisha hivi na sura zao pia kama zinajieleza fulani hivi. Hem, tupia comment yako hapo chini uweze kuniambia chochote ambacho unahisi kupitia hii picha ambayo wameweza kuipost katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa African Ruben, lakini usisahau kucomment, kulike, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe katika bonge moja la channel hapa, nakuwa namaanisha Danny Dee TV. Chini ya TV ya kwako nikukumbushe tena, kuna batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, endelea kujiachia, siku poa pia kwako.